Wakili Adili Kiza, napatikana katika kampuni ya sheria ya Giraffe Attorneys inayopatikana mkoa wa Dar es Salaam, jengo la CM. Kimsingi niko hapa kwa ajili ya kutetea wateja wangu ambao ni walalamikaji kwenye kesi ya mirathi iliyoanzia mahakama ya mwanzo Temeke. Kesi hiyo inawahusu Ibrahim Zuberi Mtemvu pamoja na Jasmine Ibrahim Mtemvu ambao ndio wateja wangu wakimshtaki ndugu yao Bwana Abbas Zuberi Mtemvu ambaye alichukua utaratibu wa kuomba mirathi katika mahakama ya mwanzo Temeke bila kufuata utaratibu, na mwisho wa siku baada ya kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi akaenda kuanza kuuza mali za marehemu mama yao kinyume pia cha utaratibu. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, walalamikaji ambao ndio wateja wangu wakaleta shauri mahakama ya wilaya. Shauri hiyo ilikuwa ni shauri la mapitio ili kupitia mwenendo mzima uliofanyika katika mahakama ya mwanzo Temeke. Baada ya kufungua shauri hilo, vile vile wakafungua shauri dogo pia la kuomba status quo iwe maintained, yani ile hali ibaki kama ilivyo mpaka maamuzi ya kesi ya msingi yatakapokamilika. Na kwa bahati nzuri jana mahakama jumuishi ya wilaya Temeke mbele ya Mheshimiwa Swai alitoa amri hiyo ya kuhakikisha hali inabaki kama ilivyo, kama unaweza kuona hii hapa, na inamtaka mjibu maombi ambaye ni Bwana Abbas bin Mtemvu asiwaingilie kwa lolote hawa walalamikaji mpaka kesi ya msingi ya kuangalia mwenendo uliofanyika katika mahakama ya mwanzo Temeke unafikia tamati. Kwa hiyo status iko hivyo mpaka sasa. Wana amri ya mahakama ambayo inasema walalamikaji waendelee kubaki katika mazingira yale mpaka kesi ambayo wamefungua ya mapitio iweze kufanyiwa kazi. Lakini jana kuna mambo yameendelea yasivyo pale katika eneo la tukio. Upande wa mlalamikiwa kupitia kwa wakili wake ameendelea kufanya fujo na anamzuia mlalamikaji namba 1 ambaye ni Ibrahim Zuberi Mtemvu asiingie ndani ya nyumba kinyume na amri ya mahakama inavyosema. Kwa hiyo kimsingi tutaendelea kutafuta haki na tunaamini haki itatendeka kwa sababu hii ni nchi ambayo inaendeshwa kwa misingi ya haki na hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Kwa hiyo nataka niwatie wasiwasi wateja wangu, haya mambo yatakaa vizuri na haki itapatikana. Na hayo tu mwandishi.